Kwa majina naitwa Joshua Lamini Joasi, natokea Chuo cha Sayansi na Teknolojia MUST Mbeya. Nimekuja na ubunifu, ni ubunifu tunaita Click Gas, mashine inaitwa Click Gas, mashine inayopima uzito wa gesi ambao upo kwenye mtungi. Mashine hii mtumiaji anaponunua gesi anaweka gesi yake juu ya mashine hii, na mashine hii inakuwa ni display kiasi cha gesi ambacho kiko kwenye mtungi. Kuachana kudisplay kiasi cha gesi ambacho kiko kwenye mtungi, mashine hii pia inatoa features zingine, mfano kama kuagiza gesi wakati ikiisha. Kama ukiangalia mashine yetu ina kitufe ambacho ukibonyeza kinaagiza gesi kwa mtu ambaye ana supply gesi katika maeneo hayo ambayo sisi tunakuwa tumemweka. Na kitufe hiki hakiwezi kubonyezeka kikawa active kama gesi haijaisha. Ina maana gesi ikiisha, mtu akibonyeza kitufe hiki kinaagiza gesi kwa mtu ambaye ana supply gesi ambayo sisi tumemweka. Na mashine hii kama inavyofanya kazi ni kwamba ina data zinazoenda kwa yule msambazaji wa gesi, ni kama aina ya mtungi anaotumia na sehemu ambayo yupo na pia kampuni ya gesi ambayo anaitumia. Ina maana akibonyeza tu msambazaji wa gesi anapata hizo data zote kwa ujumla. Na akishabonyeza mashine hii inakuwa ina seize, haiwezi tena kupima gesi mpaka yule msambazaji aje aiactivate, kwa sababu ile message pia inaenda na data kodi kwa ajili ya kuactivate ile mashine. Hii ni kuzuia kwamba mteja naye anakuwa na mashine yetu hii hapa asiwe na uwezo wa kuagiza gesi kwa mtu ambaye hatujamweka sisi. Na kama ambavyo tunajua kwamba mashine yetu hii jinsi tunavyoingia sokoni kwamba hatuziuzi, tunazigawa bure kwa watumiaji, lakini atakuwa analipia ni yule msambazaji wa gesi wa maeneo yale. Ina maana katika kila mtungi atakaouza atakuwa anatulipa sisi kupitia system yetu.